Vipi mke wangu, mbona unalia? Umepatwa na mkasa gani mpaka unalia?
Mume wangu, ile furaha uliokuwa unaitarajia haipo tena.
Sijakuelewa.
Ule ujauzito uliotarajia umetoka.
Ah! Hivyo wa binadamu wananitafuta nini hao? Hapa sio bure, lazima kuna mkono wa mtu.
Mume wangu, Mungu peke yake ndio kimbilio letu na ndio kilio chetu. Hizo imani potofu achana nazo.
Mke wangu, siku zote hapa tuna swali, tunamuomba Mungu. Mungu hatuletei majibu. Kila tukitumaini kwamba labda tutapata mtoto, ujauzito unatoka. Umri unazidi kwenda. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba tunakufa hivi hivi, nyumba inakosa hata kurithi. Mi naona hili siwezi nikalifumbia macho, lazima twende kwa wataalamu.
Kwani nini shida wifi? Nimekosea nini?
Shida ni wewe. Tambua kuwa ni mke wa mtu. Halafu unapo mimi nachukia. Wewe unajua sijakuona ulichokifanya hapa juzi. Yaani kakaangu anahangaika huko, wewe una kazi ya kufanya umalaya hapa, si ndio?
Mimi hata sielewi unazungumzia nini.
Nazungumzia nini? Unafikiri sijakuona juzi pili unapewa 10,000? Unapokeaje hela ovyo ovyo? Halafu unajifunga funga mitandio uonekane ni mwema. Wewe ni mnafiki.
Hamna wifi.
Wewe ni malaya. Wewe una kazi ya kufanya umalaya hapa, si ndio?
Mimi hata sielewi unazungumzia nini.
Nazungumzia nini? Unafikiri sijakuona juzi pili unapewa 10,000? Wewe ni malaya.
Wifi, mbona
Hapo usinijibu mimi, unaoja 10,000 wewe.
ila ni shemeji.
Ni shemeji yako eh? Ni shemeji yako. Shemeji yako kwa nani?
Rafiki yake kaka yako.
Mimi yule simtambui. Unasikia? Kakangu anahangaika sana kwa sababu yako wewe. Alafu hutulii.
Sijawahi kumchitilia rafiki ya kaka yako, wifi.
Una uhakika? Una uhakika? Yaani nikichunguza na nikajua kwamba wewe ni msaliti, hakikisha kwenye ndoa hii utatoka. Utake usitake utatoka. Tena kuwa makini. Alafu wewe jua kabisa wewe ni mke wa mtu.
Sawa mume wangu, nipo tayari.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we, si wema, si wema.
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya, umesikia?
Mi sipo kama unavyonifikiria.
Alafu kuwa makini na ndoa yako. Mimi kukuua wewe sioni hatari. Alafu tuko wawili tu hapa. Sina ushahidi wowote. Kuwa makini na ndoa yako. Kuwa makini na ndoa yako. Sijui unanielewa sana, unanikodolea kodolea macho tu mimi. Mimi sio mtu mzuri, umesikia?
Sawa wifi.
Si wema, kila utakachokifanya kwa eti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we. Si wema, si wema, si wema, oh, si wema, si wema, si wema, si wema, oh, si wema.
Ochu ana mwezi mzima haonekani, na kofia yake hii ndo kofia yake. Kwa hiyo itakuwa yuko wapi?
Kila utakachokifanya kwa eti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua.
Ah, jamani eh.
Hebu njoo hapa.
Sister, tatizo nini?
Sister nini? Wewe malaya sana, si ndio? Wanawake waoni. Hivi wewe unajisikiaje malaya yako wewe? Nakuuliza unajisikiaje malaya yako?
Mara yangu nimefanya nini babu?
Wewe unafikiri sijakuona?
Mbona sikuelewi sister?
Unielewi?
Eh.
Utanielewa. Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu mawili. Ukimpa ifi yangu shilingi 10,000.
Sasa mimi 10,000 simempa kama shemeji yangu, eh?
Kama shemeji yako.
Mimi nimempa 10,000 kama kumsaidia tu.
Unamsaidia nini?
Yule mimi ni shemeji yangu, sawa?
Hivi wewe unajisikiaje mara yako? Wanawake hawaoni huko. Mpaka uende ukatembee na mwanamke wa mtu.
Nisikilize basi. Hebu niachie kwanza. Umeona umechania fulana yangu?
Hiyo hainihusu mimi. Shida kubwa ni umalaya wako. Na kwenda kutembea na mke wa kakaangu. Mpaka sasa hivi kakaangu mimi haonekani. Unajua umempeleka wapi? Yaani nikibaini kama unamchiti kakaangu, mimi nakuchinja. Endapo nikachunguza na nikahakikisha kwamba una mahusiano na ule kaka, mimi nakuchinja. Mimi yani wewe, mimi kukuua wewe sioni hatari. Alafu tuko wawili tu hapa. Sina ushahidi wowote. Kuwa makini na ndoa yako.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa eti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we. Si wema, si wema, si wema, oh, si wema, si wema, si wema, si wema, oh, si wema. Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa eti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we. Si wema, si wema, si wema, oh, si wema, si wema.
Siwema, oh siwema.
Pale nimekuta kofia, hapa nakuta vitu vinavyofanana na imani ya kishirikina, na eneo hili linasifika kwa kupotea watu. Huyu Ochu itakuwa yuko wapi? Au ndo tuseme kisha kufa? Huku sio salama. Ngoja kwanza nirudi.
Kwa wema gani? Umekosa kuwasaidia? Wapo watoto yatima huko wanahitaji msaada. Umekuja kumsaidia yeye.
Kibaya ni kipi hapa nilichokifanya mimi? Kitu gani nimekifanya kibaya hapo shemeji yangu?
Wewe unadanga naye yule. Sasa mimi nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho. Endapo nitachunguza na nikahakikisha kwamba unatoka na mke wa kakaangu, nitakufanya vibaya. Mimi sio mtu mzuri wewe.
Sikiliza.
Tena nyamaza wewe, umesikia?
Sister unanipiga.
Sijakupiga. Hapo nimekugusa. Ila nikihakikisha kama unatembea naye kweli, ndio nitakupiga. Alafu kaa mbali na wanawake za watu.
Napigwa kwa kosa ambalo sio langu, wewe ni wema wangu. Sasa huyu namla kweli. Wewe umemponza fifi yako wewe. Shamba wewe. Bwana yangu imechanwa na makofi nimekula. Kisa wema wangu. Ah, so poa.
Namaanisha huyo hastahili kuishi. Tunabidi tuzunguke mara 10. Tukizunguka mara 5 ataishi.
Huyu anatakiwa kuishi. Huyu hataki kufa.
Kwa ajili gani atakiwa kufa? Umeharibu mzunguko wetu. Una adhabu kubwa sana wewe.
Huyu anatakiwa kuishi. Nitawaambia. Malkia, nitaambia. Nitawaambia.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri.